Ambako mamlaka ya chakula na dawa nchini TFDA kanda kaskazini kwa kushirikiana na jeshi la polisi imewakamata watu watatu akiwemo raia wa nchi jirani ya Kenya waliokuwa wakisafirisha nyama ya ng'ombe ambayo ilikuwa inatoa harufu kali ikiwa ni kinyume cha sheria na taratibu za mamlaka chakula na dawa. Meneja wa TFDA kanda ya kaskazini Damas Matiko akizungumza jijini Arusha mara baada ya kukamata gari aina ya Noah lenye namba za usajili T942 BMP lililokuwa limebeba magunia ambayo ndani yake akiwa na nyama, huku watu hao wakiwa hawana kibali cha kusafirisha nyama hiyo. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa zaidi.
Magunia yanayodaiwa kuhifadhi nyama inayosadikiwa kusafirishwa kinyume cha taratibu, huku ikiwa inatoa harufu kali na kudaiwa kuwa haifai kwa matumizi ya binadamu. Meneja wa mamlaka ya chakula na dawa nchini kanda ya kaskazini Damas Matiko amesema walibaini mzigo huo kutokana na kuweka mitego mbalimbali na kubaini kiasi kikubwa cha miguu ya makongoro ya ng'ombe 301 ambayo ni sawa na ng'ombe 75.
Watu makini sana na aina ya vitu vya namna hiyo, kwa sababu tayari nyama hii tayari inatoa harufu au miguu tayari inatoa harufu, kitu ambacho kinaashiria kwamba tayari ishaanza kuharibika. Na hata kwenye gari lao walikuwa wametupa au wamemwagia kama mafuta taa hivi ili kupunguza ile harufu, ili hata kama akisimamishwa njiani inakuwa ni mtu hawezi kufanya kuhisia kwamba kuna kitu gani, kwa sababu harufu iliyokuwa humu ilikuwa ni kali sana. Kwa hiyo zoezi hili tunalikamilisha kwa utaratibu huo, na wahusika tayari tushaandika maelezo polisi. Kuanzia kesho tutajua hatua zaidi za kuchukua za kisheria kwa mujibu wa sheria ya TFDA. Fungu namba 18 na namba 22 cha sheria ya chakula na dawa pia kinazuia mtu kusafirisha au kumiliki biashara ambayo iko chini ya TFDA kwa maana ya chakula kwenye jengo au kwenye gari lisilosajiliwa. Kwa mfano gari hili ni gari la abiria, lakini sasa hizi linatumika kusafirisha nyama ambayo ni kosa kisheria kwa sababu haliko katika mazingira ya kusafirisha nyama.
Baadhi ya wananchi walioshuhudia tukio la kukamatwa kwa nyama hizo akiwemo Philip Kimei pamoja na Peter Molel wamesema uuzaji huo wa nyama ni hatari kwa afya za binadamu na pia unaathiri soko la ndani la nyama, hivyo wameiomba serikali kupitia mamlaka hiyo kupiga marufuku uingizwaji haramu wa nyama nchini.
Kwa kweli swala hili kwa biashara hii ya makongoro, sisi ni wateja wazuri kwa wanywaji wa makongoro haya, na sisi tunaomba biashara hii iwe ya kukamatwa iwe ni endelevu, sio isiwe ya leo tu wakamata kesho waachiliwe. Maana yake inatuathiri sisi walaji.
Watu kama hawa wanatakiwa kwamba wakamatwe, serikali iwachukulie hatua za kisheria, kwa sababu kama sisi wachinjaji tunapata sifa mbaya. Hata kama tukifanya biashara kama hii tutaonekana hata sisi pia ni wadanganyifu.
Kwa upande wake, anayedaiwa kuhusika na mzigo huo ambaye ni raia wa nchi jirani ya Kenya, John Obando, amesema wamekuwa wakisafirisha nyama hizo kupitia mpaka wa Namanga na kuziuza katika baa zilizopo nchini Tanzania.
Tunafanya tu pale boda kwenye machinjio na nani na mabucha.
Nyama hizo ambazo zinadaiwa kuwa ni haramu zina thamani ya shilingi milioni 3 zimeteketezwa katika eneo la machinjio jijini Arusha, ambapo watumiaji wa kitoweo aina ya nyama wametakiwa kuwa makini ili kuepuka athari za kiafya kutokana na baadhi ya magonjwa yanayoweza kuambukizwa kutokana na mnyama kwenda kwa binadamu na kusababisha vifo. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.